Mume mmoja alirudi nyumbani mapema kutoka kazini. Alipoingia nyumbani, alimkuta mke wake akimpiga dada yake ambaye ni wifi yake sasa. Mume hakuvumilia jambo hilo. Ghadhabu ilimkolea na mara akamchapa kofi mke wake, akamvuta kwa nywele na kumvuta hadi ndani ya chumba. Mke huyo baada ya kuona kapigwa, alikusanya nguo zake huku akilia. Akamchukua binti yao na akaenda nyumbani kwa baba yake. Mume yule akamwomba msamaha dada yake kwa kupigwa na wifi yake, akambusu kichwa na kisha kamwomba radhi, bila hata kuuliza ni nini kilisababisha ugomvi kati ya mkewe na dada yake. Kisha akaingia bafuni akaoga, akalala kitandani kana kwamba hakuna kilichotokea. Ilipofika jioni sasa, mama yake, yaani mama wa yule mume, alirudi kutoka kumtembelea binti yake, yaani dada wa mume wake sasa mwingine. Mama alipouliza kuhusu mke wa mwanae, yaani yule aliyeondoka aliyepigwa pale, mwanae sasa ambaye alikuwa amebaki pale, akamweleza mama yake kila kitu yale yaliyotokea. Mama huyo mzee akapiga kelele kwa hasira, akampiga kofi mwanae yule binti yake na kusema, "Umefanya nini we mpumbavu?" Mtoto akajibu kwa hasira, "Siwezi kumruhusu amchape dada yangu. Alinikasirisha sana kwa tabia yake ya kinyama. Sitaki tena kumuona nyumbani kwangu." Yule kaka akajibu hivyo. Mama akamuuliza, "Na je, unajua sababu ya ugomvi wao?" Akasema, "Haina haja hata ya kujua sababu. Kila kitu kilikuwa wazi mbele ya macho yangu. Nilimuona kwa macho yangu akimpiga. Nijue sababu ya nini?" Mama akamwambia, "Dada yako yuko wapi sasa hivi?" Akajibu, "Aliniambia anakwenda kwa rafiki yake, nikamruhusu na baadaye nikalala." Mama akasema, "Dada yako sasa hatarudi. Ameikimbia familia yako na yote ni kwa sababu yako we mwenyewe." Akapigwa na butwa, akasema, "Unamaanisha nini mama kwa kusema ametoroka au?" Mama akajibu, "Dada yako alikuwa anatembea na kijana mmoja hivi. Mkeo alimgundua na akataka kumzuia asifanye maasi. Niliwaagiza mkeo, nilimwambia amchunge dada yako kila ninapotoka mimi, yaani ninapoondoka hapa nyumbani, yeye amchunge. Nikamwambia kama dada yako atajaribu kutoroka amzuie hata kwa kumchapa makofi. Haya yote yalikuwa ni kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yetu, lakini wewe umeharibu yote. Ulimsaidia sasa dada yako kutoroka, na ndio maana sasa hivi hayupo hapa. Sasa niambie, una furaha kwa aliyoyatenda?" Mwanaume alikasirika, akaenda kumtafuta dada yake. Baada ya saa kadhaa, akamkuta na kijana yule katika mgahawa mmoja hivi. Akampiga kijana huyo karibu afe, kisha akamchukua dada yake na kumrudisha nyumbani na kumpiga sana. Kisha mama yake akamwambia, "Nenda kamrudishe mkeo na usirudi bila yeye, usirudi bila mke wako hapa." Mwanaume akaenda nyumbani kwa wakwe zake na kugonga mlango. Mkewe alipomfungulia, alipoona ni mumewe, alikumbatiana naye kwa furaha, kisha akamnong'oneza, "Sikuwaambia wazazi wangu kwamba ulinipiga. Niliwaambia kwamba umesafiri kwa siku mbili na utarudi. Hawajui lolote kuhusu yaliyotokea." Mumewe alihisi huzuni moyoni na akajiona ni mjinga sana, na kwa taabu alizuia machozi yasitoke. Alijikaza tu, lakini kisha akamwambia, "Safari imeahirishwa mpenzi wangu. Siwezi kustahimili nyumba hii bila wewe." Basi akamchukua mkewe na mtoto wao na kurudi nao nyumbani. Akamwomba msamaha na kumwahidi kuwa hatawahi kumpiga tena, hata kitu gani kitokee, hata thubutu. Kwa hivyo hapa tunajifunza mambo mengi. Kwanza, usihukumu kabla hujasikiliza pande zote. Hukumu ya haraka mara nyingi huharibu mahusiano. Lakini pili, hasira bila akili ni janga kwa familia. Mara nyingi sana huwa linatokea jambo baya. Lakini pia la tatu, mwanamke mwenye busara ni nguzo ya familia. Mke aliyevumilia akaficha aibu ya mumewe, huyo huthaminiwa sana, tena huo huthaminiwa hata mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini na nne pia nasema hivi, uaminifu na hekima Hujenga familia imara sana. Na mwisho, mwanaume wa kweli si anayepiga, bali anayelinda na kusahihisha. Yeye atasikiliza pande zote ama ataangalia ukubwa na uzito wa jambo na kuangalia namna gani atatoa msamaha au atasahihisha tabia fulani, japo hata kwa ushauri ama kwa kusisitiza ama kwa kuweka sheria, vyovyote vile, lakini si kwa kupiga. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika hadithi nyingine inayofuatia. Kwa heri.